Mpira huu, mpira una mambo. Yaani hapa Simba wamepigwa bao 3-0. Simba hao na Casablanca Raja hao. Akila kwa kweli. Oh, sisi ndo Simba. Sisi ndo Simba. Simba kiko wapi cha kumpikia mgeni mwenyeji kulala njaa? Muone sasa wananchi walichokifanya. Wananchi nawaaminia jamani. Jamani, sio kama bibi lazima nashabikia ndo timu yangu. Usinione hivi kipango nyekundu ndio bahati mbaya, kipango nyekundu bahati mbaya. Mimi ndo mwananchi. Waona wananchi tulivyowafanya kwanza wale TP Mazembe na uzembe wao. 3. Tena chupuchupu zilikuwa 5 zile. Zilikuwa 5. 3. Chupuchupu ondoke bila kama alivyofungwa Simba. Wananchi tuko vizuri. Hata tuone Simba sasa, tumuone Simba tena leo. Tumuone Simba na huyo nani?
Oh,
Walamba walamba lamba.
mzee.
Ndio.
Vipi hali?
Hali njema tu. Ila jua kali mwanangu.
Najua.
Umeona?
Ndio.
Ndio nilikuwa na discuss hapa kuhusu Simba. Oh, Simba timu kali. Simba si hatoki mtu kwa Mkapa. Kapigwa 3 kwa yai.
Hatari.
Na ajao.
Najua.
Waarabu.
Ndio.
Sasa angalia sisi wananchi tulichokifanya. Angalia wananchi tulichokifanya. Tukamtundika mtu bao 3. Tena kwa 5.
Hatari.
3-1.
Najua.
Hakuna cha TP Mazembe wala uzembe uzembe.
Ila tulia.
So tulia tu. Na leo na kazi anayo tena Simba na Azamu.
Tulia.
Lazima Simba aende, atake asitake.
Tulia, tulia kwanza najua.
Yeah.
Hapo utakuwa unijui vizuri. Lakini mimi naitwa Dadiola.
Dadiola.
Ndio.
Wewe ndio unaitwa Dadiola.
Yep.
Okay, what is the meaning Dadiola?
Dadiola. Maana Dadiola.
Okay.
Daddy, baba.
Baba.
Ola.
Okay.
Baba amna kitu.
Yaani baba hamna kitu.
Watena watena.
Yeah.
Yaani crazy. Sasa sikiza kwanza, achana mambo hayo. Ukija vizuri ukiniangalia vizuri. Kama nilivyokuambia mimi ni handsome boy. Lakini na project zangu wanaita Dadiola.
Dadiola.
Mtoa figo. The figo seller. Maana yake muuza figo.
What? Yeah.
Kwa nilipopita pita
Kwa hiyo wewe una figo na unazo kwenye mfuko unauza.
sina mimi figo. Mimi figo zangu zote nilishauza. Hapa nilipo natembea nipo kama nilivyo. Skeleton. So skeleton. Unasema skeleton. Sasa nilipokuangalia mzee wangu nikaona umechoka.
Nimechoka. Kwa kazi gani nilioifanya?
Huwezi jua, lakini mimi na vipimo vyangu. Wanasema viba kia wigo, atia wigo, sema atia wigo.
Ndio nini?
Huwezi jua hiyo. Sasa nataka ninunue figo kutoka kwako. Nitakupa hela nzuri tu kabisa. Figo zako zipo hizi mbili humo ndani kama hujui. Kwa hiyo naitaka moja.
Figo unataka figo yangu moja.
Mimi ni wakala wa figo, nanunua.
Wewe huyo.
Ndio.
Unanunua?
Nanunua ndio kutoka kwa watu kama nyinyi ambao mmechoka choka. Na nisikufichi. Ukiniuzia figo yako unakuwa bilionea. Unamjua Diamond Platnumz?
Ndio kafanyaje?
Nishe kununua figo yake.
Ndio maana kama milionea.
Unamjua Barex, Azam TV, Wigo Wigo. Nishanunuaga wote figo zao. Ndio unaona vile kuna magari. Nishe kununua figo za watu kibao.
Okay, shortcut wewe unatakaje?
Figo yako ukinipa nakupa milioni 100.
Sasa kitu figo mimi si ndo marehemu tena.
Ah, bwana. Uelewi nini mzee wangu? Tulia kwanza nikupe misomo.
Si nitakuwa marehemu.
Ufi sasa. Kwa sababu figo zipo mbili. Unanipa moja unabaki na moja na inafanya kazi kama kawaida.
Wewe masiala wewe.
Ulikuwa ulijua hilo?
Kwa una uhakika unanipa hela keshi milioni 100.
Milioni 100.
Haya, unaitwaje hiyo figo kimazingira ya kutatanisha ama hospitali?
Hautomia sana. Kidogo kidogo tutaenda Ukraine. Unajua Ukraine? Afu kidogo utarudi Amerika. Yaani Ukraine maana yake ni kwenye shida. Yaani utasikia maumivu kidogo, lakini haufi. Utabaki katikati. Yaani unaelea kati ya mbingu na ardhi.
Kwa ajili ya milioni 100 hiyo.
Kwa ajili ya milioni 100. Ila unapona. Kwa cha kufanya wewe, twende ukasaini mikataba, unipe figo yako.
Kwa hiyo inakuwa ni hivyo yani.
Yeah.
Nikasaini mikataba au unichukulie figo yangu?
Unakuwa bilionea tu. Naona unazunguka zunguka labda utakopa utaki. Basi naondoka zako.
Ngoja, hebu njoo. Sio kama sitaki kitu kuelewana, ndio mimi nikauliza kwa faida yangu mimi mwenyewe. Je, Hiyo figo nikitolewa moja nafariki dunia ama nabaki duniani? Kama nabaki duniani unasema ninazo figo mbili, moja nafanya kazi. Anyway, milioni 100 na hela ujue usawa huu. Nitafanya yangu na maisha yangu ataenda.
Ah, okay.
Au sio bwana? Kwa hiyo sioni uchungu.
Deal done.
Isije nikatoa figo kama ninajifungua.
Hapana.
Iko safi kabisa.
Safi kabisa. Unapona. Yeah.
Basi baba haina shida. Kwa tuongozane ama unanifuata baadaye?
Tuongozane.
Ana kwa ana.
Kabisa mpaka ofisini.
Goti kwa goti.
Goti kwa goti.
Milioni 100 na hela.
Mguu kwa mguu.
Basi sawa baba.
Twende.
Twende tu kwa raha zangu. Kwani mwage mamako kwa mbali.
Let's go.
Haya natoka, chakula niwekee. Ila kwa kweli. Naenda kuuza figo. Ila kwa kweli. Baba, mimi niko tayari kuuza figo. Wapi sasa? Yeah. Nimetoa figo na mihela. Mungu mkubwa jamani.
Jua kali. Nishazunguka nimechoka. Hapa ratiba yangu hapa nikatoe tu mkeka baadaye. Pate mkeka hata mmoja kulalia. Nishazoea kutoa mikeka minne mitano kwa kila siku, lakini leo nimefeli. Nikatoa hata mkeka mmoja. Ehe, bibi mzee wangu.
Bwana, la duniani mwanangu.
Bibi.
Bwana shwari vipi?
Safi heshima yako.
Marahaba. Sasa hebu tukae kidogo tuongee vizuri. Maana nina maisha hapa.
Sawa. Sijakuona mzee wangu siku mbili tatu, vipi?
Bwana mihangaiko.
Ehe.
Nimepata bonge la issue.
Acha masiala.
Yeah. Nikuta bwana mmoja huyo anasema bwana yeye ananunua figo.
Ananunua figo?
Yeah. Meme nangu.
Figo hizo za mbuzi, za ng'ombe.
Figo za binadamu hizi hizi. Anasema bwana mkubwa wewe una figo mbili. Nikamwambia na figo mbili, una figo mbili. Kwa ukiuza figo moja milioni 100, unabaki na figo moja.
Ehe.
Uko wapi milioni 100 si mchezo? Nikaona yes. Na ni kweli nimeenda nimeuza figo yangu moja, hivi hapa na milioni 100.
Achana nao matapeli hao faza.
Matapeli.
Ndio maana yake.
Wakati nishauza figo na milioni 100 nayo hapo kwenye begi.
Acha masiala.
Oh yo. Na milioni 100 hapa napanga mipango nikanunue shamba kijijini kule Msanga Ngongere Visiga, nikanunue shamba la eka 200.
Aya we. Sasa hapo mzee utakuwa umebugi.
Nibugi vipi?
Safi sana, nisikilize.
Vitega uchumi hivyo.
Sawa kitega uchumi. Yaani unatoka una milioni 100, unataka mchukue mke wako mwende nyumbani kijijini ukanunua mashamba.
Ndio maana habari ndio hiyo.
Nisikilize kwa makini mzee wangu. Ukienda kulima kuna mambo mawili. Inaweza ikanyesha mvua, mazao yote yakaondoka na mvua. Unaweza kalima, jua likawaka kali, mazao yakapotea. Inakula kwako. Sasa mimi nina mawazo.
Kama hivi.
Asante. Hiyo milioni 100 hiyo, dola 100 yenyewe anasema. Ukienda kuenda kuibetisha kwenye kuzalisha kwenye kubeti, usichukue timu za bongo lakini.
So dola 100, milioni 100, milioni
Milioni 100. Kweli nilipotea. Sasa hizo milioni 100 ukienda kuzizalisha kwenye kubeti, mzee wangu, una milioni 500.
dola lakini.
Dola ndo manake. Na usibeti game za kibongo hapo. Hapa bongo hamna mpira.
Kwenye mpira huko mnabeti kwenye mpira?
Kwenye mpira baba hakuna.
Dola kuniingiza kwenye mkenge we.
Mzee wangu nisikilize mimi, usibeti timu za kibongo. Beti timu za Ulaya.
Hivi watu washashinda kweli?
Sio watu wameshashinda. Kila siku watu wanashinda.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Sio cha kufanyaje mzee wangu, ukitia milioni yako 100 hiyo, ukija kuangalia unachukua timu zako 5, unamchukua Madrid unamweka kutoka Spain, unamchukua Barcelona unamweka kutoka Spain, unamchukua nani Manchester unamweka kutoka Uingereza, unamchukua nani Man City unamweka kutoka Uingereza, unamchukua Liverpool unaweka 2+ kwa sababu Liverpool sasa hivi haipo vizuri.
Ndio.
Unaweka 2+ ina maana unaomba magoli kuanzia mawili.
Okay.
Ila wengine wote unapa mazima. Baba, huo mkeke ukija kufyatuka una milioni 500.
Baba we. Da.
Unaenda kurudisha tena ile figo yako ulipoenda kuuza.
Masiala we.
Una milioni 400 faida. Unataka nini?
Na figo imerudi.
Na figo imerudi. Unataka nini?
Basi baba haina shida. Twende nikabeti.
Haya ndio maneno, tuondoke. Eti mzee wangu,
Haina noma. Muda mwendo hivyo milioni 100.
milioni 100 hiyo unaenda kununua figo yako na irudisha, una faida milioni 400. Unataka nini?
Baba twende.
Tujage.
Twende tujageruru.
Sasa haina kuchelewa.
Twende mwendani.
Unataka kwenda kufaraka mapema tu kijijini kwa nini?
Hapo mlale. Safi.
Milioni 500 itakuwa imetiki vizuri mbona. Yupo kweli huyo? Kisauti. Kisauti.
Oya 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 oya.
Bwana, mambo yamekuwa mazuri, njoo tuone maisha.
Nani mzee wa kazi? Mzee wa kazi.
Ndio baba.
Niambie.
Safi, mambo vipi?
Shwari, heshima yako.
Marhaba, mambo vipi?
Fresh,
Jamani, salama huko? Okay. Sasa baba, tumesema tumebetenda, nimeleta mkeka huu ili tuweze kuona maisha yanaendaje.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona mkeka mwana wane huu?
Nimeona.
Sasa mimi sielewi vizuri pointi ziko wapi. Naona itakuwa mambo yako vizuri. Milioni 100 mwanangu, milioni 500 tutakuwa tumeula.
Aya.
Nini tena?
Tushapigwa.
Nini?
Tumeshapigwa.
Ina maana milioni 100 imeenda.
Timu ndio maana yake timu mbili hizi hapa tumeshachana, zimeharibu hizi.
Timu mbili zimeharibu hapa.
Zimeharibu. Ameharibu Man City katoka 1-1.
Jamani. Maana milioni 100 yangu ndo imeenda.
Ndio maana yake.
Sasa haiwezekani kwamba wakaturudishia hata advance kidogo nusu yake.
Hapana, sheria mchezo wa kubeti unasema hivi mzee wangu.
Mama yangu.
Ukifeli timu moja unapata kitu kinaitwa refund, ina maana kuna bonus.
Bonansi.
Nusu hasara au robo hasara kulingana na timu iliyoharibu.
Wanakurudishia 50,000, milioni 50 ilobaki.
Ukifeli timu moja.
Ndio.
Ukifeli kuanzia timu mbili na kuendelea, ina maana umekula kwako
Kwa hiyo ndo nimeliwa milioni 100 tena.
za kichwa.
Mimi nakwambia bora tena ningeenda shamba bora. Naona bwana nikajifanyia maisha kule.
Sasa mzee wangu, leo hii ungeenda shamba ungifa mapema, afadhali hapa tunapokuona kila siku. Pole sana mzee wangu.
Jamani. Sasa mimi figo yangu tena itarudi vipi? Na kuishi na figo moja hii mwanangu ikifeli hii naye sina fariki jamani. Tamaa hizi jamani, tamaa ya hela hizi mbaya. Ila kwa kweli